Mgombeaji urais wa tiketi ya chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amesema kwamba hakuna mahindi yatakayoagizwa kutoka nje ya nchi hadi mahindi yaliyopo nchini yamalizike. Aliyasema haya alipokuwa akiongoza mrengo wake kwenye kampeni katika kaunti za Trans Nzoia na Bungoma mnamo Ijumaa. Raila aliahidi kusuluhisha swala la mzozo wa ardhi kwenye eneo hilo kikamilifu iwapo atachaguliwa kuwa rais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
The other hand is present the four sets of liberation. And now we are going for the third liberation. The third liberation is economic liberation of our country. And it should be spearheaded by the youth and the women. Okay. That's the reason why I've nominated Madam Martha Wangari Karua as my running mate. We want to empower the people of Kenya. We want to empower the youth of our country. We want to create an equal society. That's why we have said that we are going to grant free education, that our children are going to learn from the nursery through primary, secondary, tertiary, up to university without having to pay any fees. Effective next year. And we've said that this youth, once they have acquired the requisite skills, should be able to get responsible jobs, which is equitable to the kind of skills that they have acquired.
Kama tuna kiongozi katika Kenya hii mwenye amekuwa ofisini na watu wa mkoa wa Magharibi wakabenefit, huyo kiongozi ni Raila Amolo Odinga.
Na watu wa mrengo wa Western, tayari kwa hii serikali muko na nafasi. Mheshimiwa Raila mwenyewe ametangaza waziwazi kinaga ubaga kuwa kwamba atakayekuwa spika wa Senate ni Mheshimiwa Kenneth Marende, mtoto wenu.
Mimi nimekuja na baba leo, nataka kuambia nyinyi ni mtu ambaye ataongoza Kenya na atafufua uchumi, sivyo? In whose hands shall we be safe after our night? Nani? Baba Raila Amolo Odinga.
Tunatafuta njia gani ya mtu atalinda watoto wetu, wajukuu wetu? Tutafanya njia gani kupunguza ufisadi ili wawekezaji wabuni ajira? Corruption is the number one issue on an ethical debate.
MCA, SBA, MP,